Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Anapatikana kwa simu yake ya 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati wa usiku wametoka tayari madarasani na Chris alikuwa anamtafuta sasa Farida kusudi waondoke nyumbani, lakini anamkuta alikuwa anafanywa mapenzi na jamaa tu huko uchochoroni. Kilichoendelea, karibu sana, niko nacho hapa katika sehemu hii. Ni sehemu ya tatu. Simulizi unaipata kwenye application ya SMX hapo kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Na kama unahitaji ya kusoma basi unaweza kumuona Bwana Edgar Mbogo kwa nambari zake za simu ambazo nimezitaja hapo punde tu. Dakika 5 baadaye sasa, wakati Chris anazuga tu kumtafuta Farida, ndipo Farida mwenyewe alipoibukia. Chris, twenzetu basi, alizungumza vile Farida na alikuwa anaongoza njia ya kutokea. Nimekutafuta kweli, yani ulikuwa wapi? Aliuliza vile Chris, na alikuwa anafuata Farida ambaye huyu alikuwa anatembea taratibu na alikuwa amekumbatia daftari zake tu. Nilikuwa chooni. Yani nilijua kabisa kwamba utakuwa umeniacha jamani, alijibu vile Farida pasipo kujua kwamba mwenzake Chris alikuwa amefika mpaka huko chooni na alikuwa ameshuhudia kabisa kile ambacho yeye alikuwa anakifanya. Wawili hawa sasa walitembea na huku alikuwa anazungumza hili na lile. Wakati wa Chris alikuwa anapiga mahesabu namna kumwingia msichana huyu ambaye alikuwa ameshamtamani kutokea siku nyingi. Tatizo uoga wa kutongoza na kukataliwa ndivyo ambavyo vilikuwa vinamtisha Chris, ambaye mara baada ya kusita sita kwa muda mrefu aliamua sasa toe yake ya moyoni wazi kabisa. Samahani Farida, kuna kitu nilikuwa naomba tuzungumze, alizungumza vile Chris kwa sauti ya utulivu kabisa kama kawaida yake. Chris, ni kitu gani hicho? Mbona sasa umezungumza kwa sauti ya upole kama hivyo? Aliuliza vile Farida kwa sauti ya mshtuko na mshangao kweli kweli. Ndio, nahitaji utulivu ili kusudi tuweze kuelewana, alizungumza vile Chris kwa sauti ile ile ya upole. Umeshaanza sasa, niambie, alizungumza vile Farida, na wakati ule sasa walikuwa wanakaribia kufika nyumbani mwao. Farida, kwa sasa tunakaribia kabisa kumaliza shule. Nimeona kwamba huu ndio wakati mzuri kwa mimi na wewe kwa wapenzi kama nilivyokueleza siku ile, alizungumza vile Chris kwa sauti ambayo ilimaliza kwa hofu kubwa moyoni mwake tu. Hapo Farida sasa alisimama na kugeuka kumtazama Chris ambaye pia alisimama tu na kwa hofu ilikuwa inaanza kutanda usoni mwake kutokana na macho aliyojaa ukali ya Farida ambayo haya alikuwa anamtazama yeye. Hivi Chris, nifanye kitu gani kusudi nielewe wewe? Ama niende nikamwambia mama ndio uweze kuelewa? Aliuliza vile Farida kwa sauti ya ukali iliyojaa chuki kweli kweli. Ukweli Chris alikosa kabisa jibu. Yaani mimi nakuheshimu siku zote kama kaka yangu, alafu unaniambia mambo kama hayo kweli? Kwani kumaliza shule ndio sababu ya kufanya mapenzi? Ama umeona mimi ni malaya sana au? Alizungumza vile Farida kwa sauti iliyojaa ukali na kuonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na kitendo cha kutongozwa na Chris. Unajua nini? Safari hii Chris hakuumia kabisa kwa kukataliwa, lakini alikuwa ameumizwa sana na kile ambacho kilikuwa kinamtokea na kubakia na swali la kwamba alikuwa na mikosi gani. Maana alikuwa ametoka kushuhudia kabisa sasa hivi Farida alikuwa analiwa kitumbua, alafu naambiwa kwamba eti kumaliza shule sio sababu ya kunyanduana. Chris aliweza kumwona Farida alikuwa anaondoka kwa hasira na alikuwa anatangulia mbele, na alikuwa anashindwa kabisa kumweleza lolote lile. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo mwingine wa hawa wawili kuwa mbali mbali tena. Hata tukio la siku ya mahafali yao pia la Farida kufumwa akiwa ananyanduliwa kwenye vyoo vya shule liliwakuta wakiwa mbali mbali kiurafiki, japo ilimwacha na maswali mengi ambayo Chris hakuyapatia majibu kwamba ye Chris alikuwa na kasoro gani, yaani mpaka anakataliwa na Farida wakati huo anaendelea kunyanduliwa tu na wanaume wengine. Yeye alikuwa na kasoro gani? Urafiki wao wa kushangaza ukarudi ghafla wakati wanasubiria matokeo ya mtihani wao. Kipindi hicho Chris alikuwa busy tu na bustani yake ya mboga. Alikuwa anatumia muda mwingi huko bustanini, wakati Farida yeye alikuwa busy tu na safari za mjini. Walikuwa wanaonana mara chache sana, na hata hizo mara chache ambazo walikuwa wanaonana walikuwa hawasalimiani kwa raha kama ilivyokuwa zamani.
Kitendo ambacho wengine walikitafsiri kama ni kukua kwa vijana hawa ambao sasa usingeweza kabisa kuwa marafiki kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Chris alikuwa anajitahidi sana kulima na kuuza mboga zake kama kawaida, na huku alikuwa anajiwekea akiba yake ambayo hii alikusudia itumike katika kununua mahitaji ya shule endapo atafaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Kwa hivyo sasa alilazimika kufanya kazi kwa juhudi kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anabuni mbinu mbalimbali za kuwafikia wateja wake ambao hawa walikuwa ni vigumu sana kuja kununua kule kule bondeni. Pengine hii ni kutokana na shughuli zao kuwa nyingi. Mbinu hiyo sasa ikamwongezea pesa zaidi Chris na kumsababishia kibubu chake kianze kujaa. Lakini siku zote Chris bado alikuwa anawaza sana juu ya kukataliwa na Farida, na huku alikuwa anahisi kwamba alikuwa ni mwenye bahati mbaya ama alikuwa na kasoro ambayo ilimfanya Farida amkatae. Na kasoro ya kwanza kabisa kuifikiria ilikuwa ni utofauti wa maisha kati yao na kina Farida, kitu ambacho kilifanya kijana huyu sasa akose kujiamini na kuogopa kutongoza mwanamke mwingine yeyote. Alikuwa anahofia kukataliwa, pengine hata kutukanwa kabisa. Ilifika muda Chris alikuwa anamlaumu sana mama yake kwa kukubali kuzaa na mwanaume ambaye huyu alimkimbia na kwenda kuwa mwanamke mwingine. Maana mara kadhaa babu yake alikuwa anamweleza kwamba baba yake alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana kipesa. Matokeo yaliweza kutoka vizuri kabisa. Farida alikuwa amefeli kabisa, yani ilikuwa ni 0.0, na huko Chris yeye alikuwa amefaulu division tu, matokeo ambayo yalimshtua Farida katika siku za mwanzo tu. Lakini wakati ule wa kusikilizia posti za nani anakwenda wapi, ni kama Farida alionekana kwamba alikuwa amejawa na furaha tu. Ilikuwa ni mara baada ya kupata taarifa kwamba wazazi wake walikuwa wanamfanyia mpango aende chuo cha walimu cha Matogoro, ambapo huko angetakiwa kukaa huko huko chuoni, na huko Chris akipata nafasi ya kwenda shule ya Ruvuma High School. Urafiki wao uliibuka ghafla wiki mbili kabla ya kuripoti shuleni na vyuoni. Siku mbili mfululizo Chris aliweza kumwona Farida alikuwa nyumbani kwao. Alikuwa amekaa katika hali ya unyonge kweli kweli, na tena unyonge uliopitiliza. Ingekuwa ni vigumu kwake kuanza kuuliza unyonge ule ulikuwa ni wa nini, maana hawakuwa katika ukaribu kama ilivyokuwa zamani. Siku ya kwanza Chris akiwa anaelekea kondeni kwake kwenye shughuli zake za bustani, alimwona Farida alikuwa amekaa kwenye kiambaza cha nyumba yao, na huko mara kwa mara alikuwa anatazama upande wa nyumbani kwao akina Chris. Lakini Chris alijizuia kabisa kutazama upande ule aliko Farida na kuelekea zake kondeni tu. Lakini siku hii ya pili ni kama Farida alikosa kabisa uvumilivu. Ilikuwa ni jioni mida saa 1 hivi, wakati Chris anatoka nyumbani kwao anaenda dukani kununua sabuni ambayo hii ilikuwa imeisha kabisa nyumbani kwao, naye alikuwa anahitaji kwa ajili ya kuogea mida ile. Na kuzingatia Chris alikuwa ametoka kule kule bondeni ama Madibendi kama ambavyo wengi wanapenda kukuita. Chris, naomba nisubiri. Chris alisikia sauti ya Farida ikiwa inamuita. Ni kweli kabisa alishtuka sana na kusimama, maana Chris hakutegemea kabisa kusimamishwa ama kuitwa na Farida, na tena kwa sauti ya uchangamfu kama ile. Chris hakuwa na budi kusimama na kumsubiria Farida ambaye huyu alikuwa anakuja kwa mwendo wa haraka haraka. Chris, mambo? Unaenda wapi? Aliuliza vile Farida kwa sauti ya uchangamfu mara baada ya kumfikia Chris. Naenda dukani tu kununua sabuni, alijibu vile Chris, na huku alikuwa anamtazama Farida kama angeweza kusema kuna kitu gani kwenye uso wa mwanamke huyu mpaka leo ajilete kwake ghafla namna hii, wakati walikuwa wamechudia na kweli kweli tangu anakaribia kumaliza shule. Basi twende na kusindikiza, si utaninunulia na pipi eh? Alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anaongoza njia ya dukani, na Chris alikuwa anafuata nyuma yake, na huku alikuwa anatazama tu msambara wa msichana huyu mfupi uliofunikwa na kitenge ambacho hiki alikuwa amevaa ulikuwa unatikisika kwa namna ya kupendeza kweli kweli. Njiani walizungumza swala la maisha mapya wanayoenda kuanza katika ngazi ya juu ya elimu. Baba mimi amenifanyia mpango wa kwenda chuo Matogoro huko, alizungumza vile Farida kwa kutaja jina la sehemu kilipo chuo hicho, ambapo kwa kutaja hivyo lazima ungejua kabisa kwamba ilikuwa ni chuo cha walimu. Itakuwa ni nzuri sana, unadhani utaenda kukaa bwenini? Alizungumza vile Chris ambaye alionyesha kabisa kwamba alikuwa katika hali ya uchangamfu pia. Ukiachilia mbali maongezi hayo, wawili hawa walikwenda mpaka dukani na Chris akanunua sabuni pamoja na pipi ambayo hii alimpatia Farida, na kisha walianza kurudi, na ndio muda ambao Farida alipoanza manjonjo, maana alimenya hiyo pipi na kiweka mdomoni, kisha alisimama na kumgeukia Chris. Farida alifanya hivyo tu, na huku alikuwa anatoa pipi nusu nje ya mdomo wake, kwa maana kwamba nusu ilikuwa ndani nusu ilikuwa nje, na kisha aliusogeza mdomo wake kwa Chris. Hata kama Chris hajawahi kabisa kufanya jambo kama hilo, lakini hapo alielewa kabisa maana ya Farida ilikuwa ni nini, ni kwamba Chris naye achukue ile pipi kwa mdomo vile vile pia. Kilikuwa ni kitendo ambacho Chris kilimshangaza kidogo, na kuona kwamba kama Farida alikuwa na msanifu hivi. Acha utani wako bwana, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anacheka mwenyewe na kutembea kuelekea njia ya nyumbani. Kwani kuna ajabu gani jamani kwa mtu kula pipi na mpenzi wake? Aliuliza vile Farida, na huku alikuwa anazidi kujichekesha mwenyewe. Maneno ya Farida yalimshangaza kweli kweli na kumsisimua Chris. Umeshasema kwamba ni wapenzi, sasa kwani mimi na wewe ni wapenzi? Aliuliza vile Farida, ambaye alitamani jibu la Farida liwe ndio. Kuna umesahau kwamba uliniambia kwamba unanipenda jamani? Ama ulitaka tu nikukubalia haraka haraka bila kufikiria kwanza? Aliuliza vile Farida ambaye alikuwa nyuma ya Chris muda ule. Mara baada ya kusikia hivyo sasa, Chris alisimama na kugeuka nyuma kwa macho ya mshangao pasipo kuamini kile ambacho alikuwa amekisikia. Unamaanisha kitu gani Farida? Kwamba umekubali kuwa na mimi au? Aliuliza vile Chris kwa mshangao, na Farida aliitikia kwa kichwa na huku alikuwa anatazama chini kwa aibu kwamba ndio alikuwa amekubali kuwa na Chris. Kiukweli hapo Chris akasahau yote ambayo alitokea kati yake na Farida, kuanzia kumpeleka kule Msogeze pabu na kuja kuchukuliwa na mtu mwingine aliyekwenda kula kitumbua na kisha kumfumania kule darasani na masimango yote aliyokuwa anayapata pale ambapo alikuwa anajaribu kumtongoza. Vyote Chris akajikuta akiwa anasahau kabisa. Kwani Chris, ukumbuke kwamba nilisema bado tunasoma. Sasa si tumeshamaliza tayari shule au? Alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anaanza kutembea taratibu kuelekea nyumbani. Chris hakupata neno la kuzungumza ambalo hili lingeonyesha furaha yake juu ya kile ambacho alikuwa ameelezwa na Farida. Walitembea kimya kimya tu, kila mmoja alikuwa anatafakari kile ambacho alikuwa amekusudia moyoni mwake mpaka walipofika nyumbani kwao, na kila mmoja akielekea kwao bila kufanya chochote wala lolote. Yani hakuna aliyekuwa amechokoza jambo la mapenzi kwa yeyote ule. Usiku ule usingizi ulikuwa ni adimu sana kwa Chris, ambaye huyu alikuwa anawaza sana juu ya maamuzi ya ghafla ya Farida. Kuna muda alikuwa anataka kujiona mwenye bahati, lakini baadaye akaanza kuhisi kwamba pengine Farida alikuwa ameshakosa wanaume wengine na ndio maana alikuwa amekuja kwake yeye. Siku ya pili mida saa 5, wakati Chris akiwa amerudi nyumbani kwake kutoka bondeni kwa mboga mboga zake kama kawaida, na huku bado alikuwa anawaza juu ya kile ambacho alikuwa ameambiwa na Farida jana usiku. Ilikuwa ni ajabu sana kwake, imekuwaje ghafla kama vile Farida amwambie kwamba alikuwa amemkubalia, wakati ilikuwa ni miezi kadhaa sasa imepita kutoka atoe ombi lake hilo ambalo jibu lake amepewa jana, na tena kwa ghafla. Na hapa katikati alikuwa anamkuta akiwa na wanaume wengine walikuwa wanamla kitumbua kabisa. Alikuwa anawaza vile Chris. Chris aliingia chumbani kwake na kuanza kusaula nguo zake tayari kwa kwenda kuoga, lakini ile tu anafunga taulo kiunoni, mara akastuka mlango ulikuwa unafunguliwa. Ulikuwa ni mlango wa bati uliochoka choka hivi. Mwanzo Chris alizania kwamba alitakuwa ni babu yake huyu, lakini kumbe haikuwa vile kabisa kama alivyokuwa anafikiria. Mambo Chris, ilikuwa ni sauti ya kike. Chris aligeuka na kisha kutazama mlangoni na kumwona Farida alikuwa anaingia mle ndani. Alikuwa amevalia kanga ambayo hii alikuwa ameifungia kiunoni mwake, na juu alikuwa amevalia t-shirt tu. Hakika alikuwa anatamanisha kweli kweli kingono. Poa tu Farida, karibu, alisalimia vile Chris, na huku alikuwa anamsikilizia tu Farida kwa macho na kumshuhudia akiwa anaenda moja kwa moja mpaka karibu na kitanda. Haikumshangaza kabisa Chris, maana sio mara ya kwanza kwa Farida kuingia humo chumbani mwake. Alishawahi kuingia miaka 6 iliyopita kipindi akiwa anacheza sana humo ndani, kipindi hicho hajavunja ungo. Asante, naona unaenda kuoga, alijibu vile Farida, na huku alikuwa anaiweka sawa kanga yake na kuifunua kidogo na kuifunga vizuri na kumwezesha Chris kuona chupi yake nyekundu sambamba na kitumba kilichokuwa kimetuna vizuri kabisa. Ndio naenda kuoga hivi, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anajitahidi kuweka vyema taulo lake na kuzuia dudu ambayo hii ilikuwa imeshaanza kujitutumua kwa matamanio. Kwa hivyo nimekuwa kidogo, alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anapanda kitandani na kujilaza kiubavu ubavu. Alikuwa na kiasha kiteke chake ambacho alikuwa amekivaa kikiwa kinajifunua maeneo fulani ya mapajani, kitu ambacho Farida hakuonekana kujali kabisa. Hakika ilikuwa ni msisimko wa ajabu kwa Chris ambaye kiungo chake cha uzazi wa kiume kilikosa kabisa uvumilivu na kuzidi kusimama kwa fujo. Hapo Farida sasa aliweza kuona jinsi kijana huyu alivyokuwa anapata tabu. Ndio, umeniwahi kidogo sana, si unajua tena nimetoka bustanini sasa hivi tu, alijibu vile Chris, lakini Farida alionekana kutokulizingatia kabisa jibu hilo la Chris. Alihamisha mawazo yake kwenye kile ambacho kilikuwa kimemtokea kijana huyu. Jamani Chris, unaonekana una hamu sana ya kufanya mapenzi, Lakini mwenzako naumwa, ningekuwa siumwi ningekupatia tu unifanye, alizungumza vile Farida na kwa alikuwa anafunika mapaja yake. Wala usijali, mbona mimi niko kawaida tu, alijibu vile Chris. Na hapo Farida sasa alieleza shida yake iliyomleta hapo kwa Chris. Mwanzo nilikuwa na shida Chris ya shilingi 50,000. Kuna kitu cha chuoni nilikuwa nataka nikanunue. Kama unayo basi naomba unisaidie baby, alizungumza vile Farida. Na hapo Chris bila kujiuliza akabanjua kibubu chake na kuhesabia shilingi 50,000 ambayo hii ni kama nusu ya pesa zake. Alimpatia Farida ambayo huyu alipoipata tu akaaga na kuondoka zake. Ile tu kuondoka kwa Farida ikawa ni kama alikuwa amemfukuza, maana alikaa siku tatu bila kumuona tena. Hakuweza kabisa kuuliza, maana hakujua kabisa anaanzaje kuuliza. Lakini alipata jibu siku ya 4 mara baada ya kuwasikia bibi pamoja na mama yake na Farida wakiwa wanazungumza kule nje ya nyumba yao, bila kujua kabisa yeye yuko ndani alikuwa anawasikia. Pia ni hata naogopa babake akijua, sijui hata atamfanya kitu gani huyo mtoto jamani, alizungumza vile mamake na Farida kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa huzuni kweli kweli. Lakini kwa nini alichukua maamuzi ya kutoa ujauzito kwa njia hiyo ya hatari? Singekwambia tu ujue namna ya kumsaidia jamani, alizungumza vile bibi Kofia Mbaya kwa sauti nzuri pia. Hata mimi nilikuwa namuuliza na kwa nini amefanya hivyo. Sasa sijui tunafanyaje bibi, maana huyo ndani amelala, maana yupo ndani amelala tu anaumwa. Babake nimemdanganya kwamba anaumwa homa ya kawaida tu, alizungumza vile mamake na Farida. Na Chris alikuwa ndani anasikia vizuri kabisa maongezi hayo. Mara baada ya mazungumzo ya muda mrefu sasa ambayo alimtambulisha Chris kwamba Farida alikuwa na mjamzito na amejaribu kutoa mimba hiyo, na katika jaribio hilo mambo yamekwenda vibaya, ndipo sasa bibi Kofia Mbaya alipotoa suluhisho. Ngoja kwanza sasa nikamtafutie dawa, alafu nikirudi umlete nimfanyie utaratibu, alizungumza vile bibi yake na Chris, ambaye huyo ukiachilia mbali shughuli zake za shamba, lakini pia alikuwa ni mtaalamu kweli kweli wa dawa za asili ambazo kwa wabibi wengi kama yeye huwa wanakuwa na ujuzi kama huo, kama vile kutoa watoto nje, kumhudumia mama mzazi, kama ile kumkandakanda na vitu kama hivyo pia, lakini pia dawa za kufunga mimba isiharibike na nyingine kadhaa wa kadha ambazo hizi zinahusu wazazi pamoja na watoto. Wa bibi wengi huwa wanafahamu. Ukweli jambo hilo likamshtua kweli kweli Chris. Pia na kumbe kwa maana hiyo ni kwamba Farida alikuwa na mimba, aliwaanza vile Chris ambaye sasa alikuwa amesharudi chumbani kwake. Kwa hivyo kwangu ile siku alifuata tu 50,000 kusudi akatole ile mimba. Ukweli hisia hizo za Chris zilikuwa zinamuumiza kweli kweli kwenye moyo wake. Mawazo mazito machungu yalipelekea kijana huyo kujilaza kitandani, na huku alikuwa anaendelea tu kuwaza juu ya kile ambacho alikuwa anafanywa na Farida. Mwisho Chris akaamua kujipatia moyo tu. Pengine atakuwa aliamua kunikubalia mara baada ya kuwa na mwanaume aliyempatia mimba amemkataa. Kwa hivyo ameona kwamba mimi ni mstaarabu sana na nampenda kutoka moyoni kweli. Kwa hivyo kijana wetu aliamini kabisa kwamba kuanzia sasa Farida atakuwa ni mpenzi wake na ameamua kuwa na yeye. Kwa hivyo kinachohitajika ni uvumilivu tu. Ndivyo ambavyo alikuwa anawaza Chris. Uvumilivu haukuwa kitu rahisi kabisa, japo Chris alijitahidi sana kuvumilia, maana ukiachilia mbali siku ambazo Farida alikuwa ndani katika homa kali ya tumbo la uzazi, bibi Kofia Mbaya akimpatia huduma ya matibabu na yeye akinunua matunda na vitu ambavyo Farida alikuwa akiomba, na pia mpaka wanafungua shule na chuo mwezi wa 7 hawajawahi kabisa kukaa na kuzungumza kwa muda mrefu, na pengine wangepata nafasi ya kunyanduana. Kilichofurahisha ni mawasiliano na maongezi yao ambayo yalikuwa ni mazuri. Chris anasema kwamba siku moja kabla Farida hajaenda chuo, ilikuwa ni baada ya jioni ambapo Farida alimfuata Chris mtoni, ambako huko alizungumza kwa muda mrefu masuala ambayo yanahusu mapenzi yao. Walipeana ahadi ya kuoana pindi tu akimaliza masomo na kupata kazi. Lakini muda wote wa maongezi hayo Chris alikuwa anashawishika kweli kweli na uvaaji wa Farida ambao huu ulikuwa ni t-shirt na kitenge ambacho alikuwa amefungia kiunoni. Japo mwili wake ulikuwa umepungua kwa ajili ya kuumwa siku chache zilizopita, lakini bado baadhi ya sehemu za mwili wake mwanamke huyu zilikuwa zinaonekana vizuri kabisa, kwa maana kwamba hazikupoteza uhalisia wake, ikiwa ni pamoja na kifua, hipsi na makalio yake pia, ambayo kwa vazi kama hili ambalo alikuwa amevaa leo yalikuwa yanaonekana vyema kabisa jinsi alivyotuna katika umbo lake la duara, kiasi kwamba Chris akahisi kwamba msichana huyu mfupi amekuja kule bustanini kwa ajili ya kutoa kitumbua pamoja na kuagana, maana alikuwa anaelekea chuo ambako angekaa bwenini kule kule pia.
Chris akiwa anafahamu kwamba yeye ndiye aliyetakiwa kulianzisha swala la kuomba kitumbua, alijitahidi sana kuchelewesha kazi kule bondeni mpaka mida saa 1:00 za usiku pale giza ambapo lilianza kutanda, na ndio akakusanya kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kurudi nacho nyumbani, na kisha wakaanza sasa safari ya kurejea nyumbani, wakiwa wamebakiza mita chache kufikia nyumbani, sehemu ambayo ilikuwa na vichaka. Ndipo sasa Chris aliposimama na kuweka vitu vyake chini. Sasa Farida, hapa si patafai? Aliuliza vile Chris, na huku alikuwa anatazama huko na kule, mfano wa mtu ambaye alikuwa anatazama kama kuna watu katika eneo la karibu na pale. Panafaa kufanya kitu gani Chris? Aliuliza vile Farida kwa sauti ya mshangao kidogo kiasi cha Chris kujisikia aibu na kushindwa kabisa kujibu lolote. Na hapo Chris ni kama sasa alimpatia Farida nafasi ya kuzungumza zaidi. Ina maana kwamba Chris unataka kuniinamisha hapa kichakani? Ni kweli unanipenda kweli wewe Chris, ama unataka kunidhalilisha tu? Hivyo anafanywa mwanamke wa kuokota mtaani Chris? Alizungumza vile Farida kwa sauti ambayo alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika kweli kweli, na kufanya Chris sasa ashindwe kuzikabili hasira za Farida. Na kichwani mwake Chris alikuwa anajiuliza inakuwaje kwake ishindikane wakati alishamwona akiwa anatoa orodha kwenye darasa kama hivi tu upenoni. Samahani sana Farida, nilizani tunaweza kufanyia hata hapa, alizungumza vile Chris kwa sauti ya upole iliyokuwa na unyonge wa hali ya juu kweli kweli, na kisha alianza kutembea kuelekea upande wa nyumbani kwao tu. Sasa unaondoka wakati sijakwambia hata nilichokuja kukwambia, alizungumza vile Farida kwa sauti ya lawama iliyokuwa na dalili za ukali kidogo. Chris alisimama na kisha kumsikiliza Farida. Sikiliza Chris, mimi nitakuwa nakuja weekend tu, tutakuwa tunafanya unachotaka, sawa? Alizungumza vile Farida, na hapo Chris moyo wake sasa ukachanua kwa furaha kweli kweli. Poa. Chris hakuwa na neno jingine zaidi ya hilo tu. Hapo sasa Farida akamsogelea Chris na kumshika begani, na huku alikuwa anachia tabasamu mwanana. Umefurahi? Aliuliza vile Farida kwa sauti legevu na nyororo kweli kweli. Kitendo hicho kilimsisimua kweli kweli Chris, ambaye huyu akajikuta akiwa anashindwa kabisa kufungua mdomo wake na kuitikia kwa kichwa tu, ikiwa ni kukubali kwamba alikuwa amefurahia. Sasa Chris, mpenzi wangu mwenzako, baba amenipatia pesa kidogo tu ya matumizi ya chuo. Naomba basi uniongezee japo kidogo. Ilikuwa ni sauti ambayo Chris asingeweza kabisa kuiruka, maana ilikuwa ni sauti nyororo zaidi ya kubembeleza kabisa. Shingapi? Aliuliza vile Chris, na huku alikuwa anatazama pembeni tu. Yoyote tu ilikuwa ni wewe utakuwa na shingapi? Aliuliza vile Farida, na huku alikuwa anaendeleza tabasamu lake vile vile tu. Ile ile tu iliyobakia, alijibu vile Chris kama bwege fulani hivi. Basi naomba nipatie hiyo hiyo tu, alizungumza vile Farida, na hapo sasa safari ya kwenda nyumbani kwake na Chris ikaanza, ambapo alifika. Farida alikuwa anasubiria nje na Chris aliingia ndani na kutoa pesa zake zote. Alikuwa amebakiwa tu na ile buku aliyopewa na shemeji yake ile, na kisha alimpelekea pesa zote Farida, na huku yeye alikuwa anakosa hata shilingi moja ya kula kesho shuleni katika siku yake ya kwanza kabisa katika kidato hiki cha tano. Jamaa bwege huyo. Msimu wa kwanza kabisa wa masomo ulianza vizuri. Chris alikuwa ameanza masomo yake ya kidato cha tano katika shule ya sekondari Ruvuma, ambapo huko alikuta mambo yalikuwa tofauti kabisa na kule ambako alikuwa anasoma shule ya sekondari Shandamari. Huko alikutana na watu aina tofauti, changamoto za masomo pamoja na mahusiano ya kirafiki. Kulikuwa na wasichana wazuri na warembo, na pia kulikuwa na vijana watanashati. Chris alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na kijana kutokea kwenye familia duni kweli kweli. Japo yeye Chris haikumsumbua sana hiyo issue, maana yeye alikuwa amejikubali mwenyewe na alishazoea na kujiona wa kawaida tu, maana alizaliwa katika maisha hayo na alikuwa amekulia katika maisha hayo hayo. Kwa hivyo muda wote alikuwa anajikubali tu. Tatizo lilikuwa ni katika upande wa matamanio, maana ilikuwa ni vigumu sana kuwatazama warembo waliokuwa pale shuleni kwao, hasa msichana mmoja ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Charity Job. Yeye alikuwa ni mrembo kweli kweli na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anatokea kwenye maisha mazuri, na kwa alikuwa anasoma darasa la commerce, wakati yeye Chris alikuwa anasoma katika darasa la science. Charity ni mmoja kati ya wasichana warembo ambao hawa walikuwepo pale shuleni, ukiachilia mbali uzuri wake wa sura na macho yake ya kivivu ambayo hayakikutazama kwa sekunde tatu, kama ungemfuata kwa kujua kwamba atakuwa anakuita, basi ungesingizia kwamba unahisi anakubembeleza hivi. Lakini pia Charity alikuwa amejaliwa umbo moja matata kweli kweli.
Alikuwa ni mrefu wa wastani, alikuwa na hips za wastani ambazo hizi zilikuwa zinaendana kabisa na hips zake, na pia kifua chake kilikuwa ni cha wastani vile vile. Shida ya Charlotte ilikuwa ni moja tu. Licha kupenda sana kutabasamu mara kwa mara akiwa na wanawake wenzake, tabasamu ambalo ukilifumania ungetaka endelee tu kutabasamu, maana lilimfanya azidi kuwa mzuri. Lakini pia Charlotte hakuwa na muda mwingi wa kuwa na wanafunzi wenzake, hasa mara baada ya kutoka shuleni, maana kuna gari ndogo aina ya Hyundai lilikuwa linakuja kumfuata mpaka shuleni na kumleta asubuhi, na hata muda ambao anakuwa shuleni hakuwa ni mtu wa kusimama na wanaume mara kwa mara. Ukimwona basi upo kwenye mjadala wa masomo tu. Hilo halikumsumbua sana Chris, ambaye huyo alichukulia tu kwamba huyo msichana hajawahi kumwona na wala hamjui kabisa, na toka amjue kwa sababu kufikiria zaidi ya hapo ilikuwa ni sawa na kuota ndoto za mchana ambazo huwa zinaleta majibu hapo hapo kitandani. Kama ukiota una dem basi utajikuta umechafua shuka, ukiota unakojoa basi utajikuta unakojoa kweli. Maana ukiachilia mbali yeye kwamba alikuwa ni kapuku, lakini pia Charlotte yeye hakuwa na mazoea na wanafunzi hata wa kiume waliokuwa na muonekano wa familia bora. Yeye alikuwa na mtu wa masomo tu. Na kingine pia pale shuleni iliisha sheria kali ambazo zinahusu mahusiano ya kimapenzi kati ya wanafunzi na wanafunzi ama wanafunzi na walimu, lakini Chris aliweza kuona na kushuhudia wanafunzi wengi waliokuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye licha kutamani mahusiano pia hakuthubutu hata kujaribu kutongoza mwanafunzi hata mmoja. Alikuwa anahofia kukataliwa pamoja na kudharauliwa. Katika upande mwingine sasa, Farida yeye alikuwa anakuja nyumbani kwao kila siku za Jumapili, japo hakuweza kabisa kupata muda wa kunyanduana na Chris, lakini walikuwa wanaishia tu kuonana pale nyumbani kwake na Farida, na mwisho wa siku Chris kumsindikiza Farida mpaka chuoni, na kisha Chris kurudi nyumbani akiwa amepewa matumaini ya kwamba watatafuta siku ya kunyanduana. Wakati mwingine Chris alikuwa amepewa maagizo ya kuandaa fedha ambayo Farida angeikuta weekend inayofuata, na Chris angefanya kazi kwa juhudi ili kupata hiyo shilingi 5,000 ama 10,000 ambayo Farida angeichukua weekend inayofuata. Lakini swala la kupeana dudu alikuwa anapiga kalenda tu Farida. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Hatimaye sasa mwezi na miezi miwili ilikatika bila Chris kupewa kitumbua wala busu, lakini alikuwa anaendelea tu kumpatia fedha Farida pamoja na vitu ambavyo hivi alikuwa anaagiza kwa ajili ya chuo. Na Chris alikuwa anafanya hivyo akiamini kabisa kwamba Farida alikuwa ni mpenzi wake, na ni kweli alikuwa anajua na kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu waliopo katika mahusiano, na alikuwa anajisikia furaha kweli kweli kila ambapo alikuwa anakumbuka kwamba Farida alikuwa ameshamkubalia kwamba alikuwa ni mpenzi wake, na kwa alikuwa anafarijiwa kwa maongezi hasa siku za weekend wanapokutana. Lakini ghafla mambo yalianza kubadilika mara baada ya Farida kuanza kuja na mwanachuo mwenzake wa kiume na kusababisha Chris licha kuhusika kwenye gharama za mgeni huyo upande wa vinywaji na usafiri wa bajaji wakati wa kuondoka, akose muda wa kuzungumza na Farida hata kidogo. Kwa mara ya kwanza kabisa haikumshtua. Alikuwa anaamini kabisa kwamba weekend ijayo atakuwa na mpenzi wake tu, lakini bado hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Kila ambapo ilikuwa inafika weekend alikuwa anaongozana na mwanachuo mwenzake wa kiume, na mara zote yeye ndiye aliyekuwa anawajibika kwa fedha za kinywaji pamoja na usafiri, pengine na pesa za matumizi ya Farida. Hata ilitokea wakati mwingine hakuwa anakuja kabisa na kutuma taarifa kuhitaji fedha kutoka kwa Chris tu. Ukweli penzi hili sasa likaanza kumshangaza Chris ambaye huyo hakuelewa kabisa sababu ya Farida kuja na yule mwanachuo mwenzake wa kiume ilikuwa ni ipi, na kusababisha yeye kukosa kabisa muda hata wa kuwa naye, hata kuzungumza hawakuwa wanapata uhuru wa kuzungumza kwa sababu huyu jamaa alikuwepo. Na kingine, kitendo cha baadhi ya siku kutokuja nyumbani kilikuwa kinazidi kumshangaza, na kama haitoshi hata likizo ya mwezi wa 9 pia ambayo kikawaida wanafunzi kutoka mbali huwa wanabakia chuo kwa kuhofia kutumia nauli kwa likizo ya wiki moja ama mbili tu na yeye kubakia chuo. Na kwa mara kwa mara alikuwa anakuja nyumbani na ule mwenzake, na lengo ilikuwa ni kukutana na Chris kusudi ampatie pesa za matumizi huko chuoni. Ukweli Chris ambaye alikuwa likizo alikuwa anaumia sana kwa hicho kitendo, japo hakuwa na la kufanya zaidi ya kumpatia Farida kile ambacho alikuwa anahitaji, na huku yeye alikuwa anatumia muda wake wa likizo kufanya kazi kwa juhudi ili kujipatia pesa za kumpatia Farida, kitu ambacho kilikuwa ni kama ni jukumu lake. Sasa alikuwa anampatia 10,000 mpaka 15,000 Farida, na huku yeye alikuwa anatumia 200 mpaka 500 kwa siku, ikiwa ni kama dharura angetumia 1,000. Hakujali kabisa muonekano wake shuleni, maana hakuwa na marafiki Chris. Mara nyingi alikuwa peke yake tu, na kama ingetokea kwamba alikuwa na rafiki basi walikuwa ni wale wa kidato cha 4 ama cha 3 tu, na tena ambao wanatoka naye mtaa mmoja.
Maana wengi wa kidato cha 5 na 6 walikuwa na wanafunzi waliotoka kwenye familia nzuri, familia bora zenye pesa, na hata itikadi zao zilikuwa ni tofauti kidogo na yeye. Wenzake walikuwa wanazungumzia michezo, starehe pamoja na mapenzi, vitu ambavyo yeye hakuwa navyo karibu kabisa. Muda wote alikuwa anamuwaza mpenzi wake Farida tu, na kila wikendi Farida alikuwa anakuja kwa ajili ya kuchukua pesa, na mbaya zaidi alikuwa anakuja pamoja na yule mwanafunzi wa kiume yule. Kwa hivyo hata muda wa Farida kuzungumza na Chris kama wapenzi haukuwepo kabisa. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea mbele. Vyuo pamoja na shule zilikuwa zimefunguliwa sasa. Chris akiwa anaendelea tu na kazi zake za nyumbani pamoja na shuleni kwa mpangilio mzuri ambao huu haukuathiri kabisa upande wote. Wateja walikuwa wanazidi kuongezeka na kusababisha kipato cha Chris nacho kuzidi kuongezeka. Mmoja kati ya wateja wake wapya kabisa alikuwa ni Adela, dada wa kazi wa Dr. Andreski, ambaye huyu alikuwa anaishi mtaa wa Mabatini Uzunguni, yani huko Matogoro huko. Mteja ambaye alikuwa daima ni mcheshi na kumfanya Chris kumzoea kwa haraka kweli kweli. Adela alikuwa anafanana kwa kiasi fulani na Farida, lakini huyu hips zake na makalio yake hayakuwa makubwa sana kama ya Farida, lakini kimo chake kilizidi kidogo kwa Farida, kwa maana kwamba Adela yeye alikuwa ni mrefu kidogo, hakuwa mzuri sana usoni, lakini alikuwa ni msafi muda wote. Alikuwa anafaa kabisa kuwa mpenzi wa mtu. Licha ya mazoea na utani wa hapa na pale aliyokuwa anafanya Adela kwa Chris, lakini kijana wetu hakuweza kabisa kuwasilisha ombi la mapenzi kwa msichana huyo mfanyakazi wa ndani wa Dr. Andreski, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Sababu ya kutowasilisha ombi lolote la mapenzi ni kwamba Chris alikuwa anajiona kwamba alikuwa na mpenzi wake tayari, ambaye mpenzi huyu sasa ni Farida. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na urafiki wa Adela na Chris ukaongezeka zaidi, na huku Adela alikuwa anasema kwamba mama yake, yani bosi wake wa kike, alikuwa anapenda sana mboga mboga zake pamoja na mazao mengine ambayo alikuwa ananunua pale kwake Chris. Lakini pili, alikuwa anashukuru sana kwa bidhaa nyingi ambazo alikuwa anauziwa kwa bei nafuu kabisa, pamoja na nyongeza mbalimbali ambazo Chris alikuwa anampatia Adela kutokana na urafiki wao, ikiwa ni pamoja na nyanya, vitunguu na wakati mwingine pia miwa ambayo sasa ilikuwa imeshaanza kukomaa. Wakati fulani karibia na likizo ya mwezi wa 12, Jumapili moja mida saa 5 za asubuhi hivi, Chris akiwa anatoka kanisani akiwa na uhakika kwamba Farida asingekuja nyumbani siku ile kutokana na kwamba siku iliyopita ilikuwa ni Jumamosi. Farida alikuja na kisha kuomba pesa kiasi cha shilingi 20,000 ambazo alimpatia, ikiwa ni ishara ya kwamba Jumapili hii asingefika nyumbani hapo, japo hakufahamu kabisa siku ambazo haendi nyumbani huwa anaenda wapi. Hakujua kabisa Chris. Chris akiwa peke yake sasa anatembea taratibu kuelekea nyumbani kwao, na kichwani mwake alikuwa anawaza na kufikiria namna ya kuondokana na umaskini walionao nyumbani kwao. Leo alikuwa amepitia njia ya mtaa wa Mabatini na akiwa anapita mtaa mmoja uliotolewa wanaoitwa Uzunguni, mtaa ambao kiukweli ulikuwa unastahili kabisa kuitwa Uzunguni kutokana na kwamba nyumba zilizopo katika mtaa huu na ukaliwa na watu mashuhuri, wafanyabiashara wakubwa na pengine viongozi wa idara mbalimbali serikalini hapa mkoani kama vile kamanda wa jeshi la polisi mkoa, hakimu mkuu, mkuu wa idara ya maji pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma walikuwa wanakaa wote katika mtaa huu. Na wakati anapita mbele ya nyumba moja kubwa ya kifahari, alimwona mama moja alikuwa anashusha mizigo yake kutoka kwenye gari Toyota Hilux. Kwa muonekano wa mbali ilionekana mizigo ilikuwa ni mizito kweli kweli, maana yule mama alikuwa anahangaika nayo sana, na kwa wanawake wawili wengine walikuwa wanabeba kreti la soda kwa kushikiza na wawili wawili kuingiza ndani ya nyumba ile kubwa ya kifahari. Ukweli, kutokana na malezi ambayo Chris alikuwa amelelewa, akaona kwamba itakuwa ni vizuri kama ataenda kumsaidia huyo mama ambaye alionekana kwamba alikuwa anashusha kiroba kikubwa cha kitu kama mchele ama mahindi hivi, sambamba na mizigo mingine kama vile mikungu ya ndizi na kreti nyingine za soda. Aliona kwamba ni vyema akaenda kumsaidia tu. "Shikamoo mama," alisalimia vile Chris mara baada ya kumfikia yule mama pale kwenye gari lake. Wakati huo wasichana wengine walikuwa bado ndani tu. "Marhaba, karibu, ni kusaidia nini kijana?" alizungumza vile huyu mama mtu mzima ambaye muonekano wake ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli licha kwamba alikuwa ni mtu mzima. "Nilikuwa napita tu hapa mama, nikaona kwamba unahitaji msaada. Nimeona tu kwamba nije nikusaidie," alizungumza vile Chris, na alikuwa na tabasamu, na huyu mama alishika kidogo. "Pia katika vitu ambavyo umepatia basi ni hicho. Ni kweli kabisa nahitaji msaada kijana wangu, lakini usinichaji pesa nyingi," alizungumza pale huyu mama ambaye ukiachilia mbali sura yake ambayo ungesema kwamba alikuwa anajipodoa na kuonekana mwenye umri wa kati ya miaka 32 33 hivi, Hata umbo lake lilikuwa linaonekana kwamba alikuwa ni mzuri, alikuwa anatamanisha. Ni kielelezo tosha kwamba alikuwa anaishi maisha mazuri katika familia iliyokuwa na kipato kikubwa daraja la kwanza kabisa. Hapana kabisa mamangu, mimi nimeamua nikusaidia tu, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anashika lile roba la kilo 50 la mchele na kisha kuliweka begani, na kisha aligeuka na kuelekea upande nyumba iliko. Oh, nashukuru sana baba yangu, alizungumza vile huyu mama, na huku alikuwa anamfuata Chris nyuma. Alikuwa anahisi kwamba inawezekana anaweza kuzidiwa na ule mzigo jinsi ulivyokuwa mzito, lakini ile tu anakaribia mlangoni walitokea wasichana wawili ambao hao walikuwa wanakuja nje. Kwa haraka Chris alikutanisha macho na mmoja kati ya wale wasichana ambaye huyu alimtambua kabisa kwamba alikuwa ni Adela, yule mwanamke anayekujaga kuchukua mboga mboga bustanini kwake, ambaye aliisha kutabasamu tu. Charity, muonyeshe huyo kaka sehemu ya kuweka mzigo, alizungumza vile mama yake. Na hapo sasa huyo mwanamke mmoja akarudi ndani na Chris akiwa anafuatana na Adela ambaye ni dada wa kazi, ambaye huyu alikuwa anaelekea nje pamoja na huyu mama. Jina la huyu mwanamke aliyeingia ndani likamshtua kidogo Chris. Maana kutoka amezaliwa alikuwa amewahi kulisikia kwa mtu mmoja tu. Ni msichana mmoja mrembo sana ambaye ni mwanafunzi mwenzake wa kidato cha 5 kule shuleni, japo madarasa yalikuwa ni tofauti. Maana wakati Chris akiwa darasa la sayansi, Charity alikuwa darasa la biashara. Ni msichana mrembo kweli kweli kati ya warembo pale shuleni kwao. Wakati Chris anawaza hayo yote na huku alikuwa anafuata Charity, mara safari ya usasi akaishia ndani ya chumba kimoja kikubwa kilichokuwa na vitu vingi. Ni wazi kabisa kwamba chumba kile ilikuwa ni store. Weka tu hapo chini. Japo ilikuwa ni sauti changamfu, lakini iliwakilisha wazi kabisa kwamba ilikuwa ni sauti yenye utulivu, na alikuwa na mwanamke aliyekuwa ametulia kweli kweli, na huyo ndio Charity mwenyewe. Kwa nini sasa niweke chini? Maana huo ni mchele, inabidi ukae juu, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anatazama sehemu ya kuweka ule mfuko, lakini hakuweza kabisa kuona sehemu yoyote nzuri, maana vitu mle ndani vilikuwa vimekaa ovyo ovyo tu. Chris, basi ungeshusha kwanza, tutapanga baadaye, alizungumza tena yule mwanamke kwa sauti ile ile ya kitulivu hivi. Nadhani hata ungekuwa ni wewe unayesikiliza ungeshangaa kweli kweli kuitwa jina na mwanamke kama huyu, ikiwa leo ni mara yake ya kwanza kabisa kufika kwenye jumba kama hili la kifahari. Hapo Chris sasa akajikuta akiwa anashusha mzigo chini bila hata kupenda, kutokana na mshtuko wa kuitwa jina lake na huyo mwanamke mzuri, na kisha kainua uso wake na kumtazama yule mwanamke ambaye alikuwa naye mle store. Hapo ndipo sasa Chris akajikuta akiwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Alikuwa anamtazama mwanamke mrembo kweli kweli ambaye siku zote alikuwa amezoea kumuona tu akiwa katika vazi la shule, yani sketi nyeusi pamoja na shati jeupe, lakini leo alikuwa anamuona msichana huyo mrembo akiwa kwenye suruali nyeusi ya jinsi iliyomshika kweli kweli. Ilikuwa inaonyesha vyema hips pamoja na makalio yake makubwa ya wastani, na huku t-shirt nzuri yenye mfano wa jezi za mpira wa kikapu iliyokuwa na maandishi makubwa kifuani yaliyosomeka Hornets Charity, yaliyokuwa yanasomeka vizuri kabisa juu ya matiti yake makubwa ya mwanadada huyu, yani Charity mwenyewe, ambaye wakati huu alikuwa anamtazama Chris ambaye alikuwa katika uso wa tabasamu tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Huko tunakutana na Adela na huko tunakutana na Farida. Huko tunakutana pia na Charity ambaye sasa tunagundua kwamba kumbe hapa ndio nyumbani kwao, na inawezekana kabisa yule Adela aliyekuwa anakuja kwetu kununua mboga kila siku ni mfanyakazi wa ndani wa nyumbani kwake na Charity. Charity tunasoma naye kidato kimoja huko shuleni. Farida pia simuelewelewi sasa hivi ni kitu gani kitaendelea. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji. Lile buku bwana bado tunaendelea kulitunza kule kule ndani.